Wazazi na walezi mkoani Kigoma wameaswa kuzingatia lishe bora kwa watoto ili kuweza kuondokana na utapiamlo. Hayo yameelezwa na katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Kigoma, Sara Kailanya, wakati wa maadhimisho ya kilele cha wiki ya wanawake ambapo yamefanyika katika kituo cha afya Kikunku kilichopo katika wilaya ya Kigoma, huku jumuiya hiyo ikitoa baadhi ya vitu kwa wagonjwa.
Mnaona ni grupu la kina mama, tuko wengi, lakini tuko na akina baba. Tuna siku ya wiki ya UWT ambayo leo ni kilele. Tumeona sasa tuje tufanyie kwenye kituo cha afya hiki cha Gungu, lakini tukaona ni vyema msione watu wanazunguka kule, tukasema tuje tuwasalimieni. Mmetupokea? Ndio. Mko sawa? Basi tunashukuru, hatuna mengi, lakini nataka tu kusema katika mkoa wetu wa Kigoma pia kidogo kuna hali ya udumavu, si ndio? Kwa watoto kwa sababu ya lishe. Niwaombe akina mama, sisi wana wa Kigoma tuweze kupandisha chati yetu kitaifa, tuweze kutunza watoto wetu vizuri, sawa? Tuweze kuwapa chakula, kwa sababu Kigoma ni mkoa ambao Mungu ameujalia una aina ya vyakula, lakini pia una samaki wengi, sawa? Tusizoeze kuwapa watoto wetu andazi na chai ya nini ya rangi, hiyo haina kitu chochote. Tuwakorogee watoto wetu uji, tuwachemshie samaki waweze kula. Mmenielewa kina mama? Mchuzi wa samaki huko mchuzi mzuri sana ambao na ukiwapa watoto wanaweza kupata akili nyingi. Ndio maprofesa wanatoka Kigoma, uongo kweli? Kweli. Sawa. Lakini tusiache pia mboga za majani, tusiache matunda.
Benson Bisaya ni mganga mfawidhi katika kituo hicho cha afya ambapo ameipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya afya.
Niwashukuru pia kwa shughuli za usafi ambazo zimeweza kufanyika hapa, lakini pia na kile kidogo ambacho mmeweza kuja nacho kwa ajili ya kuwaona mama zetu ambao wameweza kujifungua katika siku ya kuamkia hii ya leo. Wazazi wameshukuru sana kile ambacho mmeweza kukipata, lakini pia mmeweza kuwaona watoto ambao wamekuja kliniki pale katika kituo chetu. Niwahakikishie au niwapongeze wazazi kwa ujumla, kwa kweli ni mnajitahidi sana kuwaangalia watoto ambao wanazaliwa na mama zetu. Kwa kweli kiujumla naweza nikasema kwamba mnajitahidi kuwalea wale watoto hasa wanaokuja hapa kliniki. Tunapoendelea kuangalia makuzi yao, jinsi wanavyoenenda, kwa kweli tunashukuru sana wale yaani wagonjwa ambao wana utapiamlo, kwa kweli ni wagonjwa wachache sana ambao wanakutana na hali hiyo. Na hii yote ni kwa sababu jamani, Kigoma tumejaliwa kuwa na vyakula vya aina nyingi tofauti tofauti, lakini pia ni vyakula ambavyo vina virutubisho vya aina zote. Kwa hiyo ndio maana hatukutani na wagonjwa ambao wanapata shida ya utapiamlo. Kwa kweli hili ni jambo zuri sana ambalo niwapongeze wazazi wote ambao mnachukua jukumu hilo kwa ajili ya kuangalia watoto. Nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Ameboresha miundombinu kiasi kwamba vipimo vyote ambavyo tulikuwa hatuna hapa kituoni kwa sasa hivi vyote vinapatikana hapa kituoni, na bado anaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuendelea kuboresha, kujenga majengo mengine kwa ajili ya kupata vipimo vingine vile ambavyo haviwezi kupatikana, vilikuwa vipatikani hapa. Kuna mpango pia wa kuleta x-ray ambayo imekuwa ni shida sana, lakini vipimo vile vingine vyote, ultrasound, vipimo vya figo kufeli, vyote sasa hivi vinapatikana hapa. Kwa kweli ni jambo kubwa ambalo linafanywa na rais wetu mpendwa, rais wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Kigoma, Agripina Zaituni, ametoa wito kwa akina mama kushikamana kwa pamoja ili kuhakikisha ifikapo 2024 na 2025 Chama cha Mapinduzi CCM kinapata kura za kishindo ili CCM iendelee kushika hatamu.
Ndugu zangu, kwanza niwaombe radhi.
Kwamba nimechelewa. Muungwana yeyote huwa anaomba radhi bila kujali ni sababu gani zimesababisha, ila ukiwa ni muungwana unajua wapo watu ambao wameacha shughuli zao na kukusubiri wewe, lazima uombe radhi. Ninaomba mnisamehe sana, lakini niwapongeze sana sana viongozi wote wa wilaya ya Kigoma mjini. Mmefanya kazi kubwa ya kuandaa shughuli hii muhimu, wiki ambayo tunawakumbuka wamama wapambanaji waliosimama kumsaidia Mwalimu Nyerere kutafuta uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Ni wiki muhimu sana kwa wanawake wa Tanzania. Kama ukiona jeshi la wamama linakusanyika hivi, tunatuma salamu, wajiandae kwamba wanawake wa Chama cha Mapinduzi tumejipanga sawa sawa kwamba mwaka kesho kwenye chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji hakuna mwanamke atakayelala. Hii nchi inaongozwa na mwanamke, mama shupavu, nyie wote mnaona. Kwa hiyo mwaka kesho wanawake, kama tuliwahi kuzisaka kura za Chama cha Mapinduzi kwa miaka iliyopita, mwaka kesho ni kivumbi na jasho.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.